Twizy, umepumzika vizuri kweli? Unajua hii hali inaweza kuchukua muda. Tafadhali hakikisha unapata dawa zako kila siku bila kukosa.
Remi, tupisheni kidogo. Sawa. Dokta, bora hata wewe unaweza ukanielewa. Nimekuwa nikiongea hapa ndani, hakuna mtu yoyote ananiamini. Ila ukweli ni kwamba nimekutana na Sandra mimi mwenyewe na nikamwona kwa macho yangu mawili. Sandra anaishi. Sasa sijui kama mawazo yangu ni ya kweli au ni ya kichaa, lakini nimemwona kwa macho yangu mawili. Sandra ni mzima, anaishi.
Twizy, najua unavyoishi. Nataka ufahamu kuwa hali yako ya sasa inaweza kuathiri akili yako na unaweza kuona vitu visivyoona halisi. Sandra alikufa na hilo haliwezi kupingika.
Lakini moyo wangu mimi unaamini vingine. Mimi naamini Sandra ni mzima. Dokta, kwa nini usiniunge mkono? Mimi najua wewe ulisoma, unaweza kujua kitu cha uongo na ukweli.
Twizy, ninaelewa ugumu unaopitia na ndio maana ni muhimu upumzike kwa kufuata matibabu. Mawazo haya yanapitia akilini mwako kwa sababu ya maumivu na msongo wa mawazo. Ila haya yote yatapungua kwa muda.
Sindo wewe au kichaa kimenipanda kichwani, au mawenge yamenijaa, kila nachosema waamini.
Ah, mama.
Wewe ni mara ngapi tumezungumza? Ina maana bado tu hujajifunza.
Mama, mama tafadhali. Najua fika kama nimekosea, lakini siwezi. Nimechoka kuishi kwenye maisha ya hofu, maisha ya kunyanyaswa. Yaani nimekuwa kama mfungwa mimi.
We mpumbavu. Hivi unajua umekula pesa ngapi mpaka unafikia umri huu? Unataka kuniletea aibu? Ina maana kwa akili yako inakudanganya. Unaweza ukaishi bila Lavani.
Mama, sijawahi kukuomba hivi. Ukweli siwezi kuishi kwa Lavani. Nahitaji maisha bora mama. Masuala ya kunyanyasika kila siku nimechoka.
Mai, usijifanye mjinga.
Lavani ndio mtu pekee atakayeweza kukulinda. Usipomkubali maisha yako yatakuwa ya maangamizi. Wewe hivi unavyodhani una nguvu ya kujilinda?
Lakini mimi sihitaji kinga kama hiyo. Sihitaji mtu ambaye anaweza kunitumia anavyotaka yeye. Nami nahitaji uhuru wangu mama. Nataka kuishi bila kuhofia. Bila kuhofia kitu chochote.
Uhuru eh? Huu si wakati wa ndoto zako Mai. Kumbuka dunia ni ngumu. Alafu wewe ni mwanamke tu. Lavani ni maisha yako ya sasa. Na ukilipoteza hilo, utapotea wewe. Utapotea wewe mjinga.
Mama, basi nielewe, mimi siwezi kukubaliana na hilo. Nishasema nahitaji kuwa huru.
Sasa wewe, mimi naongea, wewe unanichukulia mimi ni mwanamke mwenzio. Maana mimi naongea na wewe unaongea. Wewe una maziwa na mimi nina maziwa. Nitakukomesha.
Yeah.
Mama, basi nisikilize. Hata mama mwenye ajali. Mama.
Yeah. Nakukumbuka wewe.
Leo nimefurahi sana na imekuwa siku nzuri sana kuwa na wewe, lakini leo nitaishia hapa. Baadaye tukionana tutaongea tu, wala usijali. Sawa.
Sawa kaka. Lemi, unatazama nini huko?
Amna bwana, kuna mtu nitakuwa nimemfananisha tu, lakini hakuna chochote kile.
Aya sawa bana, baadaye. Bye.
Okay, bye pia. Samahani dada.
Bila samani kaka.
Ah, wewe ni mwenyeji katika mtaa? Na ushawahi kumwona dada anaitwa Sandra?
Mi ni mwenyeji ndio, na naishi hapa kwa muda mrefu sana, ila sijawahi kusikia hilo jina Sandra.
Nimemuona hapa. Kapita hapa sio muda mrefu sana. Kavaa kitopu cheusi hivi. Haumfahamu kabisa?
Hapana kaka, mi simfahamu kabisa.
Serious. Katoka kwenye geti hili hapa jeusi. Sasa hivi kapita hapa, mpishana naye hapo mbele. Hujamuona kabisa?
Crop top nyeusi? Hapana, mi sijamuona kaka yangu. Samahani.
Hivi inawezekanaje? Au nimemuona jini hapa?
Nakukumbuka wewe.
Abi, uko wapi? Nakuhitaji sasa hivi nyumbani.
Yeah. Nakukumbuka wewe.
Kaka, imefika. Mbona ghafla hivi? Kuna shida yoyote?
Tena kubwa. Naomba tuondoke sasa hivi kwenda kwa kina Mai.
Kwa kina Mai?
Tunaweza kwenda.
Okay, fine.
Sindo wewe au kichaa kimenipanda kichwani, au mawenge yamenijaa, kila nachosema wamini, jitokeze wakuone, na maradhi niponye, kidonda changu kipone, moyo wangu utulie, jitokeze wakuone, na maradhi nipone, kidonda changu kipone, nafsi yangu itulie.
Kaka, mimi naomba uniambie ukweli. Sandra umemwona kweli ama mimi naweza nikakuelewa?
Ni kweli mdogo wangu, nimemwona kwa macho yangu mwenyewe nje ya duka la dawa pale. Sandra yupo, Sandra anaishi.
Mbona Sandra tushamzika, lakini sasa yule niliyomuona ni nani? Ni vigumu sana kumwelewa Twizy, ila hata mimi nilimwona Sandra. Hapa kuna kitu hakiko sawa.
Vipi Remi? Unawaza sana, uko sawa?
Amna kaka. Najaribu kukuelewa tu. Lakini Sandra tushamzika.
Moyo nadunda, moyo nadunda, moyo nadunda, naamini bado upo. Moyo nadunda, unadunda kadana dana.
Mimi nadhani ni bora tuendelee kutembea.
Ni sawa.
Jitokeze wakuone na maradhi niponye, kidonda changu kipone, moyo wangu utulie. Jitokeze wakuone na maradhi nipone, kidonda changu kipone, nafsi yangu itulie.
Nakuja. Nakuja. Hapana mwanangu. Nini kinaendelea?
Mai yuko wapi?
Mai hayupo. Kaenda chuo. Tafadhali msiniletee vurugu hapa.
Yanauma mapenzi.
Sasa mama, leo naondoka na wewe. Kama hautaweza kuniambia Mai yuko wapi, basi tambua leo lazima uondoke na mimi hapa.
Mai hayupo.
Hauna mamlaka yoyote yale kunikatalia.
Sasa mimi kosa langu mimi liko wapi? Si nimemleta.
Unajaribu kucheza na akili yangu eh? Wewe na mtoto wako mnajaribu kucheza na akili yangu.
Hapana.
Mama, unafanya makosa makubwa.
Hapana.
Kumficha mwanao.
Sijamficha.
Sasa tunaondoka na wewe.
Hapana.
Simama juu. Simama juu. Haraka. Twende. Twende.
Najua unampenda yule, ila moyo wangu unapenda wewe. Wewe, ni wewe. Moyo nadunda, moyo nadunda, moyo nadunda, naamini bado upo. Moyo nadunda, unadunda kadana dana. Moyo nadunda, moyo nadunda, unadunda kadana dana. Unaishi bado.
Sandra. Sandra.
Sandra?
Sandra. Umenisahau?
Hapana. Mimi sio Sandra.
Ah, Sandra. Mimi ni Twizy. Sandra. Ah, bro. Naongea na Sandra so wewe. Sandra.
Please, niache.
Najua unampenda yule, ila moyo wangu unapenda Zama moyoni mwangu. Mapenzi, mapenzi